Kitambala bora.
Kama nani?
Jafet Kitambala bora.
Hatari.
Ukiwa mtu ambaye hujui chochote kuhusu mpira huwezi kumuelewa yule striker. Ngumu sana kumuelewa. Yaani kama unajua shughuli yako ni kutengeneza mapikipiki, kama unajua ni mechanics ya magari, kumuelewa Kitambala ni shughuli ngumu sana. Huwezi kumuelewa. Ila kwa watu ambao unajua football ni nini, tunamuelewa Kitambala bora anachokifanya.
Bana, Sudani imeng'aa.
Azam FC Mitanala, au sio bwana, mambo yameenda vizuri. Tumeanza vizuri kwa mara ya kwanza tunashinda away. Na wale jamaa kwa mara ya kwanza wanafungwa kwenye uwanja wa nyumbani kwao. Wamekafuliwa leo. Sisi ndio sisi.
Kwa maana Azam umeenda kuandika historia mpya.
Obvious. Na tutaandika nyingi sana kwa sababu nchi hii imefeli katika vitu vingi sana. Na sisi huwa vitu ambavyo nchi hii vinafeli, sisi ndio wote tunaenda kuvitatua. Tulikuwa kwanza sisi kwa kumiliki uwanja, au sio bwana? Sisi ndio tulikuwa kwanza kumiliki academy bora. Umeelewa? Hizo timu zile sio kama hazikuwepo, zilikuwepo, ila sisi ndio tunakuwa wa kwanza kufanya vitu. Sasa kwa sababu kombe limewahi kuja sana hapa Tanzania, kwa maana finali watu wamecheza, kombe lilikuja mpaka hapa likaondoka, ila safari kombe linakuja hapa na litabaki hapa hapa.
Kweli.
Florent Ibenge lazima afanye kazi. Tuna pila letu moja na pila moja la hatari sana hilo. Pila shamba boy, pila house boy. Hilo inaitwa pila shamba boy, pila house boy. Usikosee, ukikosea tu sisi tumeweka. Ndio tunachokifanya safari hii.
Ndicho kilichomkuta.
Na ndicho ambacho kimemkuta Jamu nani yule? El Mareki yule Bentumu sijui watajua wenyewe. Sisi tunakafua tuna mcha zetu. Watakalawia sana mikono yao na watu wataumia sana mwaka huu.
Idi Nado sema.
Yule mtaalamu wa mpira, Idi Nado mtaalamu wa mpira, lakini kuna mtu anaitwa Baraketi Hamdi. Niliwaambia kuhusu yule mchezaji. Ila ni silaha ambayo mpaka sasa bado imeendelea kufichwa. Baraketi Hamdi anatoa pasi, anatoa na maagizo. Hiyo pasi ifanye. Umeiona ile cross ambayo amepigiwa Kitambala? Umeiona ile? Umeona ule umeme pasi inapigwa inakandamizwa. Sijui umeelewa? Ndio vile mpira ambao unacheza sasa. Subiria balali inakuja kutokea Azam Complex hapo. Mama si anatoa kila goli milioni 5, mwambie hakikisha anaandaa fungu la milioni 10. Hakikisha anaandaa fungu la shilingi ngapi? Nyingine tena. Lakini amna akiwa anakuja uhakikisha akiba na kuwepo ya kutosha kama milioni 30 hivi.
Bana, kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimeweza kupata ushindi wa bao 1-0 pale Botswana. Tumeona ni mchezo wa namna gani kikosi cha Wekundu wa Msimbazi kimetoka kuthurika. Tumeona juzi klabu ya Young Africans imepeleka kipigo cha bao 3. Kwa hii timu ya tatu Simba ndio imepata ushindi mwembamba zaidi.
Si unajua wale hawajiwezi na pale wanafanya kazi wanafanya tu ili jambo lipite liende. Umeelewa? Yaani pale kila mtu anafanya bana tufanye tumalize. Kocha haitaki timu, wachezaji hawaitaki timu, washabiki hawaitaki. Yaani timu kila mtu haitaki. Kwa hiyo lazima itakuwa anafanya vitu ambavyo ni vya ovyo. Kwa hiyo yale yote ambayo unaona anatokea kwa sababu kila mtu ana mpango na nini? Ana mpango na ile timu. Kama ungekuwa na mpango nayo, wangekuwa wanafanya kama Azam FC. Umeelewa? Watu wanajituma, wanajimaliza kwa ajili ya timu. Lakini mtu unafanya kazi kwenye ofisi fulani lakini akili yako haiko pale, hauwezi kuperform vizuri. Kwa hiyo ndo kama ulivyoona ushindi umekuwa mwembamba kabisa. Ushindi yani hauna nguvu yoyote. Wenyewe wanashinda lakini huko wanalalamika, mara wamtaki Chazi wa anacheza vibaya, mara huyu kocha mara tufanyia sababu anamuingiza Mzamiru. Yani maneno yamekuwa mengi kabisa, kila mtu aliziki na kinachotokea. Kwa hiyo vitu kama lazima vitokee kabisa.
Elie Mpanzu ni mchezaji wa mechi kubwa.
Kama kawaida yake Kibisawala akicheza na Yanga perform, lakini akicheza na timu zingine ndo anawashia moto. Mimi nadhani wamtafute zaidi, wamjue undani wake ni upi. Inawezekana anaipenda sana Yanga yule mchezaji. Mimi nakwambia haiwezekani mechi ya Yanga anacheza mipira isiyoeleweka, alafu umeona leo kawakimbiza kimbiza kidogo vijana. Kwa nini akicheza na Yanga anakuwa fullback na wakati anapangwa acheze winga? Kwa nini anakuwa fullback kwenye mechi za Yanga? Yule kuna jambo lipo nyuma ya pazia, na watu waende wakuulizie vizuri, waambiwe kuna kitu gani. Kama anataka kwenda kwa engineer wamwache yule mtoto aende. Maana yule bwana na wakongomani kama wamewekea ulimbo. Wanaenda wenyewe hivi, wanamfuata yeye. Sasa wamuulize vizuri yule mtoto anataka kucheza wapi. Usikute wale hawataki. Ndio maana kila akicheza yeye anakuwa fullback. Wewe unajiuliza mbona yupo mstari mmoja na Anthony Mlingo wakati ameambiwa acheze kule juu? Mpanzu kuna iko siri kati yake na Yanga, sio bure.
Bana, turudi kwenye kikosi cha Azam FC. Florent Ibenge hatimaye ndio kocha sahihi ambaye anakuja kuwanyanyua makwapa mashabiki wa Azam FC. Na kuna kitu kimoja hapo ambacho ulichozungumza wewe, uliweka ahadi Azam kuweka ubingwa ndani ya ardhi ya Tanzania, kombe la shirikisho barani Afrika. Hii inakudhihirisha mechi ya kwanza tulivyoiona.
Obvious. Yani unajua iko kitu nimemwambia waning'oe meno wakati na vidole. Najua ametuahidi kocha iwapo tutaingia kwenye hatua ya makundi, maana yake ndio tushachukua kombe moja kwa moja. Amesema kabisa kwa mdomo wake uwekezaji uliofanywa na Azam FC hapa na pesa ambazo nimeambiwa zipo kwenye viroba huko ndani kwamba tukifanikiwa kwenda group stage tusajili tena. Tukiingia group stage Tujiandae sisi kunyanyua makwapa, tujiandae kwenda kurukaruka uwanja wa Azam. Siku hiyo Azam Complex itageuka sijui kiwanja gani, sijui cha starehe. Watu wataruka sana debe siku hiyo. Yoyote ambaye atakuja finali kuja kumalizia Azam Complex. Maana najua lazima finali ya kwanza tutaanzia huko kote kule, afu tutakuja kumalizia Complex. Tutaruka sana debe siku hiyo. Kwa hiyo ni uhakika na ashasema hivyo kocha yani, kwamba mkishaona timu imeingia group stage, jiandaeni kunyanyua kwapa.
Uhakika.
Uhakika wa 100%. Hatuwezi kushindwa kitu kama hiko kwa sababu yule kocha ambaye tuko naye ana rekodi kubwa tu kuchukua lile kombe la shirikisho. Yaani yule kama kuhangaika na hangaika na klabu bingwa tu, ila shirikisho linakuja lenyewe na linakuja, nakwambia wewe subiria, linakuja Azam Complex kombe la shirikisho. Kama nilivyokuambia sisi ndio wazee wa kutoa password. Hiyo na zaka za kazi katuambia kabisa safari hii tunaenda na kauli mbiu yetu moja kubwa kabisa. Hii ni zamu ya Azamu. Ndio hii sasa zamu ya nani? Zamu ya Azamu. Na kama nilivyokuambia safari tuna pila house boy, pila shamba boy. Ndio ile ambayo linaenda sasa hivi. House boy, shamba boy, pila lao linatisha kwa sababu ukikosea tu goli.
Hivi shamba boy na mpira
Lazima usielewe, hii ni kodi ngumu sana kuielewa. Sasa ngoja nikupe. Yaani ukiona kuna nyumba kuna house boy na kuna shamba boy, usiombe uwe na mtoto wa kike kwenye nyumba hiyo afu ajichanganye kidogo tu. Au kama mke wako ajichanganye kidogo tu kwenye watu wao. Utasikia enda kwa shangazi zake kwenda kuambia, wanaanza kumuuliza kwa nini mumeo si yupo? Kwa nini ulienda kufanya vitu kama hivi? Unatutia aibu, wataliliana sana, watalalamika. Yaani inakuwa hii one mistake one goal.
Hiyo ni onyo unatoa sasa.
Obvious ndio iko hivyo yani. Watu wajue kwamba tunapila shamba boy, pila house boy.
Yanga akija vibaya, Simba akija vibaya.
Wanachezea, wote wanachezea, wote wanachezea, wote wanachezea. Nisikilize mimi, wote wanachezea. Kwa sababu sisi tunacheza, so unajua safari tunacheza kiutaalamu. Yaani kuna mpira mmoja nakumbuka kuna kocha mmoja alikuwepo pale Yanga anaitwa Mwinyi Zahera. Akasema kuna mpira unaitwa objective football. Ndio tunaocheza sasa hivi. Si objective, yani mpira wa malengo. Yani mpira tunataka mpira huu tunafanya kitu fulani. Sasa hivi uanze usione sana mbwembwe mbwembwe nyingi usizione. Mara huyu amefanya hiki, hakuna. Sisi tunaenda tunacheza tushinde mechi. Hilo ndio ambalo tunalifanya sisi. Sijui umeelewa. Kwa hiyo usitegemee kwamba kutakutokea na mechi fulani ambazo za ujanja ujanja kwamba wamecheza hapo wamepasiana pasi nyingi, hakuna. Sisi tunacheza mpira ni direct football, objective football ndio tunaocheza sisi sasa hivi. Yes.
Kwa mashabiki wekundu wa Msimbazi, tumeiona timu yao na tumeona mechi ya kwanza kabisa ya klabu bingwa barani Afrika. Nuru na matazamio yao na matarajio yao, tukione nini Simba anaweza kavuna katika hatua hizi za awali za makundi.
Wasipoangalia, ila kwa sababu wanacheza na timu nyingi sana dhaifu dhaifu. Maana nimesikia kuna timu kutoka Zimbabwe wanataka kucheza nazo sijui kutoka wapi. Ndio hao wanaweza, kuna timu za kutoka Zimbabwe wakiqualify hapa wanaweza kucheza nazo. Kwa hiyo wanaweza kaingia group stage. Lakini naamini kilichotokea Yanga mwaka jana ndicho kitachotokea wao. Watatia sana aibu kwenye group stage kwa timu ile. Watazalilika sana watu, watazalilika mno. Kwa timu ile watu watazalilika sana. Watapata tabu. Hamna timu mule. Nani? Mpanzu nimekuambia ndio mchezaji wa vipindi, oma ya vipindi. Hasa oma ya vipindi huwezi kumgaranti mtu kwamba lazima utaumwa kesho, hapana. Unaweza ukashangaa unataka kumgaranti kesho, anaumwa leo jioni. Sijui umeelewa, ndio maana homa ya vipindi. Kwa hiyo hizo ni homa za vipindi. Sawa?
Kwenye timu zetu nne ambazo zinawakilisha taifa letu la Tanzania, namzungumzia Azam FC, namzungumzia Singida Black Stars, namzungumzia Young Africans, namzungumzia Wekundu wa Msimbazi. Timu zote kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu zote zimeweza kupata ushindi wa kwanza kwenye ugenini, timu zote zimepata ushindi. Ni nuru ya ligi yetu, ni inaonyesha inaenda kuwa bora zaidi.
Unajua sasa hivi nilichogundua makocha wote kwenye Tanzania hapa wanataka kushindana na Ibenge. Yaani ni hao washindane na Ibenge. Yaani kwamba kwa sababu ashakuja Ibenge, kila mtu anataka kushindana naye ajione kwamba yeye bora zaidi ya Ibenge. Ndio maana unaona vitu kama hivyo vyote. Akina Gamondi wote wanahangaika kwa sababu hiyo. Hao akina Romain Folz wote wanahangaika ili washindane na Ibenge. Yule Fadlu Davids anahangaika vijapo ile timu yenyewe ndio haitaki. Lakini ni tu kwamba anataka kufanya aonekane anafanya kama nani, kama Florent Ibenge. Lakini mimi nawaambia tu Ibenge atawaacha mbali sana. Na Ibenge CV yake ni mzito, wao wafanye kwa nafasi yao. Sio kwa sababu Ibenge anashinda away na wao wanataka kushinda away. Kila mtu afanye kwa nafasi yake. Wasimtaki kumgeza tembo kukata dinga kubwa, waambie watachanika msamba, wasimgeze Florent Ibenge. Ibenge zile ndio show zake. Yanga alikufa Benjamin Mkapa hapo away. Yanga alikufa wapi? Florent Ibenge huyo. Yeye kushinda away jambo la kawaida. Kwa hiyo hao wengine waambie wasitaki kumgeza Ibenge kushinda mechi zake za ugenini. Wao waendelee kushinda mechi zao hapa. Sasa wanasema kwa Mkapa ndo watoki mtu ndo kauli mbiu zao. Sasa sisi tunagonga watu huko huko kwao. Kwa hiyo wasitaki kutugeza sisi eti kwa sababu Ibenge anafanya na wao wafanye kama hivyo. Waambie watapata tabu sana. Wasitaki kufanya vitu kama hivyo. Waendelee na mipira yao ile ya kwamba kwa Mkapa atoki mtu, waendelee kwa Mkapa yao. Sisi ndo tunagonga kote kote sasa humu ndio away. Sisi tunapiga huku na huku, kushoto na kulia, mbele na nyuma, juu na chini, sisi ndo tunakafua tu. Kwa hiyo waambiwe waishi kwenye mipira yao ya kwa Mkapa atoki mtu. Wasimgeze Florent Ibenge.
Bana Bigi, kuna taarifa ambayo inatembea katika mitandao ya kijamii kumhusisha kocha Fadlu Davids anahitajika pale Morocco, na tumeona Nabi anaweza akaja tena katika ligi yetu ya Tanzania. Ni mvuto wa namna gani ambayo inawakaribisha makocha ya kigeni hao? Nabi aliondoka sana, shangaa anahisiwa kuja ndani ya ardhi ya Tanzania. Tumemwona Miguel Gamondi alitoka Young Africans akaenda Uarabuni, lakini akarudi tena Tanzania. Ni kitu gani ambacho kinawapenda favor sana makocha ya kigeni kwenda kucheza ligi ya Tanzania?
Unajua ligi yetu sisi makocha wakija, unajua kuna popularity fulani ambao wanaipata huwa hawaipati sehemu nyingine. Hiyo hata kwa wachezaji, ile popularity fulani yani wana watu, ndio maana kwamba sisi unajua sisi mahaipa ni wengi. Umeelewa, sifa zinakuwa nyingi. Wanajua wakija huko hata gari zao watii mafuta wenyewe, watakuwa wanatiliwa tu mafuta sheli. Yaani mtu anajua kwamba yeye akija Tanzania au sio bwana, hata nauli saa nyingine kwa yani hata yani sio niseme, yani hamna sehemu ambayo ataenda kutafuta huduma akatoa tena fedha yake. Anakuta kila sehemu anakuta feje, watu wanafanyaje? Watu wanawaziwa kulipia bili, wanakuwepo wengi sana. Umeelewa? Kwa hiyo hivyo ndio maana sababisha wafanyaje, watu wafanyaje? Wao wanarudi kwenye mpira wa Tanzania. Umeelewa? Iko yani hilo ndio jambo la msingi ambalo naona linafanya narudisha sana. Sio kwamba eti na wanajua kuna baadhi ya timu wanapenda kuzingania kwa sababu wanajua kwamba hata wakija huku na CV zao ndogo watapandisha CV zao, na ndio maana wakija kwenye timu hizo na CV zao za kawaida, wakiondoka kwenda kwenye timu zingine wanafukuzwa kirahisi sana, kwa sababu huku zile CV zao wanafanya wanazikuza, kwa sababu kuna mambo mengine ambayo mechi kabla hata wao mbinu zao hazijatumika, kuna nguvu zingine za nje ya uwanja ambazo zinatumika kusaidia timu zao hizo kushinda mechi. Kwa hiyo lazima wataing'ang'ania ligi ya Tanzania, kwa sababu mtu anajua huku unaenda kuisafisha CV then si ndio kama hivyo unasikia huyu umetoka kumtaja Ufadlu, anajua kwamba CV yake ishakuwa safi, anaweza kwenda timu yote kubwa akaenda kufundisha mpira. Kwa hiyo ndio vitu kama hivyo vinatokea.
Kwa maana ligi yetu Tanzania ni sehemu moja wapo ya kufundisha makocha kuwa na fan base kubwa.
Oh, hilo sidhani kama Afrika kuna sehemu wanatushinda. Sidhani kama kuna sehemu wanatushinda. Yaani hata wenyewe mimi nadhani kwa sababu hata mitandao ya kijamii wanayo. Wanaona kwamba jinsi ambavyo namba huwa zinabadilika kwenye mitandao yao pindi tu wanapokuja kwenye ligi yapi? Ligi ya Tanzania. Kwa hiyo hilo jambo, yani kwenye umaarufu huo sisi tuko vizuri sana. Umaarufu wa kuwafollow watu kwenye mitandao ya kijamii na kumfanya ajione kwamba amekuwa mkubwa ghafla, tunao sana vitu kama hivyo. Kwa hiyo ndio maana wanapenda sana kuwepo kwenye ligi kuu ya Tanzania bara.
Nabi ni sahihi kuja ndani ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi kumwacha Fadlu Davids?
Hizo zinabaki kuwa tetesi hizo, na kama si sahihi au sahihi watajua wao wenyewe na timu yao. Mimi hilo swala siwezi kuliongelea, ila yani kwenye kucomment, yani mimi kutoga comment kwa timu hizi za Kariakoo, mimi nafsi yangu inaniuma, yani sioni jambo lote la msingi ambalo watakuwa nalifanya.
Comment. Nini? Kwa nini?
Inaniuma kwa sababu naona hata nikisema, yani tuwaache waendelee kujisemea. Unajua kila mtu ajisemee mwenyewe. Ndio maana nikamwambia mimi wafanye kadri ya uwezo wao, wasitaki kumgeza Florent Ibenge. Yaani kila mtu ajisemee mwenyewe, wasitaki kuwasemea watu. Ila tu uhalisia pale tunapokuwa tunauona tunausema. Kwa hiyo mtu kama Nabi kuja kwenye ligi ya Tanzania bara, yeye wao wenye Simba kama wakiona Nabi anafaa na Nabi akiona Simba inafaa, umeelewa si atakuja. Sasa akuisaidia au kutokuisaidia tusubiri tuone. Mimi mambo ya kuwashare haya ndio nakuaga mimi sifanyeje, siyatakaki. Yaani utabiri mimi siutaki. Mimi napenda tuongee uhalisia uliokuwepo. Umeelewa? Kwa hiyo nikikwambia sasa hivi makocha wanataka kumgeza Nabi na timu zao, wanataka kumgeza Ibenge na timu zao, na maanisha kwa sababu tabia ya kushinda away sio tabia yao, hiyo ni tabia ya Florent. Yes, ndio iko hivyo, na amewahi kuipractice hata tukiwa hapa Tanzania, amezibomoa timu hapa zikiwa nyumbani. Umeelewa? Kwa hiyo ndio maana kwamba nakuombea vile vitu ambavyo vipo na vinaishi. Hilo ndio jambo la msingi.
Simba ni sahihi kumwacha Fadlu Davids kwa wakati huu?
Fadlu Davids ndo haitaki Simba, useme Simba ndo haitaki Simba Sports.
Fadlu
Mbona mnapindisha maneno? Fadlu ndo ambaye haitaki Simba. Sio Simba haimtaki Fadlu, Fadlu ndo haitaki Simba. Iko hivyo.
Hakika.
Ndio iko, ndio maana kwamba iko hivyo. Fadlu ndo ambaye haitaki Simba. Sijui umeelewa? Ndio maana ametoa masharti mengi. Mechi ya leo kuwepo pale kwenye benchi tu. Kuwepo pale kwenye benchi ametoa masharti yake. Sijui umeelewa? Mkitaka niwepo kwenye benchi hakikisheni kwamba kile kipengele cha kuvunja mkataba, ile mishahara ya miezi mitatu sifanyeje? Siilipi. Ndio maana wamekubali amekaa kwenye benchi. Kwa hiyo maana yake ataondoka bila kulipa kile kipengele cha mishahara miezi mitatu. Kuna baya gani hapo?
Kwa maana hii mechi yake ya mwisho.
Sio mechi yake ya mwisho tu. Yaani kule hata huku Tanzania arudi. Kule kule Gaborone anaondoka kwao na timu huku inarudi bila kocha. Hii timu yao.
Kuna taarifa za ndani sasa hivi.
Si ndio nakwambia yule anazamia juu kwa juu. Shughuli imeisha kule.
Kwa hiyo kuna anamaliza naje pale.
Wanamwagikana kule kule juu kwa juu. Iko hivyo.
South Africa na Morocco sio mbali.
South Africa na Morocco, si not Morocco, hawajacheza Morocco bana. Si Gaborone pale Botswana.
Yes.
Kwa hiyo sio mbali, sio mbali, sio mbali. Sio mbali kabisa.
Kwani sahihi.
Sasa hii tumwache achole. Si ameona huko anamlisha nywele. Anataka wachezaji kila siku, wachezaji wanaenda kwenye timu nyingine. Kasema mbona hilo jambo? Anataka wachezaji, wachezaji wanakata kona na timu nyingine. Wewe unafundishaje timu kama hiyo?
Yesu ndo alikuwa, Yesu ndo kasajili msimu huu, alafu anachaja.
Kasajili?
Yes, ndio kasajili msimu huu.
Wachezaji aliokuwa anawataka, wachezaji aliokuwa anawataka, nisikilize, kusajili jambo moja.
Kasimamia
Unajua unaweza kuwa unakitaka kitu ukawa na plan A na plan B. Umeelewa? Wachezaji wengi ambao wamekuja pale ni wachezaji wengi wa plan B. A wengi wameondoka na amesema mwenyewe kwa mdomo wake. A wengi wameondoka wameenda timu nyingine. Hasa anafundishaje timu kama hiyo? Kwa nini afundishe timu kama hiyo? Ndio maana anataka kuondoka kwa sababu anajua watamtia aibu. Na plan A nyingi tumeziona. Kwa nini yule fullback si yule Anthony Mlingo yule? Yule Anthony Mlingo si fullback wa kwanza kusajiliwa, namkumbuka alikuwa nani pale? Kuna fullback walimchukua kutoka Coastal Union. Ameenda mazoezini akamfukuza akasema fullback huyo simtaki. Kwa ni uongo? Lakini wao ndo walimleta yule. Baadaye akasema namtaka yule Mlingo, si ndio yule pale? Hasa kwenye machaguo yake mengi aliyapata machaguo namba 2 baadaye chaguo namba 1. Kwa hiyo lazima aondoke Simba, sio unapo unamlisha nywele watamharibia tu CV yake kufika finali mwaka jana. Sawa? Ndio iko hivyo.
Kwani sahihi?
Mwache aondoke.
Mwache aondoke.
Mwache aondoke. Anamkimbia Ibenge pia.
Anamkimbia nani?
Ibenge si amekuja mjini?
Anamkimbia Ibenge bana.
Oh, anamkimbia Ibenge.
E bana, karibu tena mwanamichezo, njoo zungumza kimichezo zaidi. E bana, baada ya mechi kutinga, tumeona Azam FC wamejihakikishia pointi 3 ambazo wengi walikuwa wanasubiria kwa hamu kuiona timu yao, mashabiki wa Azam FC. Halikadhalika tumeona Wekundu wa Msimbazi bado anazidi kuonyesha ubora wa hali ya juu. Niko na Bigi wa Azam. Bigi, mambo vipi?
Kama kawaida.
Ushwari?
Kama kawaida.
Kono
Kama Jafeti.